Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has Watu wengi ambao wanafanya masaji huwa wanachukuliwa kama watu ambao wana tabia mbaya ya kujiuza, ya kufanya vitu vingine. Kwa upande wako hili huwa unalichukuliaje na ulishawahi kuliona kweli kwa wale ambao wanafanyaga masaji?
Hili mimi nalichukulia kwamba ni sio wazo zuri au sio fikra nzuri, kwa sababu sio wote ambao wanafanya hivi ni wahuni. Wengi tunafanya kwa ajili ya kupata riziki, wengi tuna familia zetu. Yeah.
Hivi huwa mnalazimishwa labda muonekane hivi kama ambavyo wewe unaonekana ama kama ambavyo mrembo wetu mwingine ambavyo anaonekana? Huwa mnalazimishwa kuonekana hivi ama huwa mnajikuta tu mmevaa? Maana sijawahi kuona mtu ambaye amevaa kama baibui ama amevaa kanga, yani wote mnavaa vinguo fulani hivi.
No, no, no. Hatulazimishi kuvaa hivi, lakini sharti kwamba unatakiwa upendeze, unajua? Hii kazi ni kazi ambayo wanakuja watu wengi, na kupendeza sio kuvaa tu labda nguo fupi, unaweza pia ukavaa nguo ndefu ukapendeza. Kwa hiyo cha msingi ni kupendeza, ili walau hata mteja akija anaona yes, nimekuja kuhudumia. Lakini kama uko rafu, mteja anakuja anakuta uko rafu, anaona sasa huyu amekuja kuniosha, sasa kama yuko rafu hivi mimi itakuwaje? Kwa hiyo usmart ndio unaotakiwa.
Kwa hiyo huwaga haina shida kabisa.
Haina shida.
Ya bwana Blo, mionekano yao huwa inakuvuta, yani ukija hapa huwa unachagua kwamba nifanywe na mtu fulani kwa sababu ya muonekano, ama muonekano kwako unauchukulia vipi?
Kwa mimi uzoefu wangu, kwa sababu hii saruni kila nywele zangu zinapokuwa ninapotaka nifanye usafi lazima nije hapa. Na wananifanyia wanawake tofauti tofauti, karibia wote hao wanakuja, mtu anafanya na unamkuta huyu anakufanyia, naona hakuna tatizo.
Bwana mtazamaji wa HBTV, I guess umeona kinachoendelea hapa, ndo maisha yenyewe ambayo yanaendelea. Watu mara nyingi wamekuwa wakifanyiwa massages wanaogopa, lakini leo tumepata hii time ya kuzungumza na mrembo wangu hapa ambaye anatufafanulia uhalisia, changamoto ambazo wanakutana nazo, kama mrembo wangu mwingine ambaye unaweza kuwa unamuona hapa. Yes, ni hivyo. So kumekuwa na changamoto nyingi, lakini wanaume ambao warembo zenu wanafanya kazi hizi, nadhani leo mmepata majibu changamoto wanazozipitia, lakini pia huwa hawana malengo mabaya. Mimi nikutakie tu time njema. Hii ni 2020 na HB Media tutawaletea exclusive nyingi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.